Mabalozi wa Umoja wa Ulaya pamoja na mabalozi wa Uingereza, Kanada, Norway na Uswisi wamesikitishwa na matukio ya hivi karibuni nchini Tanzania yanayohusisha vitendo vya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za kibinadamu. Katika tamko la pamoja, mabalozi hao wameitaka serikali ya Tanzania kufanya uchunguzi wa kina na wa haraka ili kubaini wahusika wa matukio hayo na kuhakikisha kuwa wanawajibishwa ipasavyo. Pia wametoa pole kwa familia zilizoathirika na matukio hayo. Mabalozi hao wameihimiza serikali kutekeleza ahadi yake ya kulinda wapinzani wa kisiasa kama ilivyoahidiwa na Rais Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wake wa 48. Wameeleza kuwa ni jukumu la mamlaka za serikali kulinda haki za msingi za raia ikiwemo uhuru wa kujieleza. Wamekaribisha hatua ya Rais Samia Suluhu Hassan kuagiza uchunguzi wa haraka wa matukio hayo, huku wakieleza wasiwasi wao kuwa matukio haya yanahatarisha misingi ya kidemokrasia nchini Tanzania, taifa linalotambulika kimataifa kwa amani na utulivu. Mabalozi hao wameungana na wito wa kulinda amani na utulivu wa nchi. Tamko hili linafuata taarifa ya kupotea kwa baadhi ya wanaharakati wa kisiasa na haki za kibinadamu ambazo zimeibua hisia kali ndani na nje ya nchi.